Hasira sana kuona hii kocha huyu anafanya ku interview jana. Ya kwanza alifanya kosa kubwa sana. Alifanya kosa kubwa mechi walicheza nani Morogoro. Hapana Morogoro, mechi walicheza hapa nyumbani. Mechi kabla ya kwenda Morogoro alifanya kosa kubwa ya kwenda ku interview. Interview ya mechi inamalizika conference, anaenda kusema kama yeye hataki wale wasaidizi. Wale wasaidizi wote kama wao wanabaki, anaondoka. Hawezi sema kitu kama wewe conference. Ile ni kitu unasumulia na viongozi na nani. Yeye anaenda kusema kitu kama wewe conference. Mimi nashangaa. Ya pili, jana kitu anafanya huyu kocha huyu ni kitu ya maajabu sana. Ya maajabu, na inanipatia kisirani sana, mimi nakwambia. Inaniuma sababu gani? Inaniuma sababu wale wakocha wale wazungu wengi Ulaya hawana kazi, hawezi pata kazi. Kocha kama ule Ulaya hawezi kufundisha. Anapata bahati ya kupata dola 6,000 7,000 Afrika yenye kule kwao kule hawezi pata hata 2,000 au mpe ule. Unasikia? Anakuya Afrika anaanza kutukana watu wa Afrika ndiko sawa vile wanani. Sasa wanampatia pesa yenyewe hata kule hawezi pata. Huyu kocha huyu ni mtu mwenyewe ana akili sawa. Haiwezekane kocha wa mpia wa live hii ya nani ya mpia kama ya Dar es Salaam ya kusema kama nani hivi, ile mambo yote mimi nasikia nasikia ile voice, mimi nakwambia nakasirika sana. Naona kama wao watu wanatia kutudharau. Sababu gani? Kule kwao ule apate fasi, hawezi fundisha. Unasikia? Mwaka huyu ule kocha anafika pale, hawacheze mechi mingi, hawakuwa na mechi mingi. Walimpa kitu yote, anaenda kulalamika gari hivi na hivi, nani nyumba, wifi nani, wanatoka mzungu kutoka, anaonekana kama ni maskini yeye kule kwao, wanakuja yuko maskini. Sababu gani? Hawezi kulipa wifi yake peke yake, anangoja mpaka timu impatie wifi. Hawezi kutoa gari peke yake, hata kama nani nani. No, ule bwana anafanya kitu moja ya maajabu, na ile antuka inapasha viongozi wetu wa nani wa viongozi wa Afrika, sio tu Tanzania, viongozi wetu wa Afrika waanze kuangalia ile mambo. Unajua sie nani Kongo, sababu gani walitupatia nani national team na Ibenge? Sijui waliona tuko na ile mikataba saa ya wale wazungu wenyewe wanafundisha ma professional Ulaya, tuko na ile mikataba. Unasikia? Wakasema tupime kwanza hawa ndugu yetu, si tulicheza, tunabeba shane, tunaenda semi final ya nani, tunafanya vizuri. Wale watu wanakuya Afrika wanawapatia bahati ya kupata pesa nyingi yenye kule kwao hawezi kupata, wanakuja wanatukana watu. Ule kocha wa kitu gani anakosa? Kisha anaenda kusema nani? Anaenda kusema vitu ya vile. Na njoo ile angalia hata nani ukiangalia mwaka huyu TFF alifanya vitu vizuri sana juu ya marefere, mambo ligi ilipita vizuri sana. Ligi ilipita vizuri sana. Mimi nafuata ligi nani Ulaya, niko naangalia mamechi nyingi, naangalia manini nyingine. Anasema penalty hawapata penalty ngapi wanapiga mwaka huyu? Mwaka huyu wanapata penalty mingi. TFF alifanya vitu vizuri sana mwaka huyu kufatana na nani na ili kikao walifanya warefere, wale wote wenye wanafanya mabitu ya mbaya walifungiwa mamechi. Analalamika. Ule mtu ule Kongo walimfukuza, Kongo Vita Club walimfukuza kule mambo yake ya ovyo, nani huko nani Rwanda walimfukuza, Kenya fasi yote anaenda. Kisha leo anaenda kutukana kusema vitu kama hiyo. Mimi inaniumiza sana kuona mtu kama ule kusema vitu ya ovyo kama ile aliyosema.
Mara tu baada ya kumalizika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, sakata kubwa ambalo limechukua nafasi ukiachana na wajumbe huko kwenye vyama bana, tunazungumza kuhusiana na Luc Eymael, kocha wa Young Africans, kufungashiwa virago, begi pamoja na mafurushi yote aliyoingia nayo Tanzania na ndani ya Young Africans yote amerudishiwa na sasa anatakiwa kuondoka nchini haraka iwezekanavyo. Sijajua ni kwa siku ngapi, lakini hiyo ndo taarifa ambayo tumeipokea. Lakini mara baada ya taarifa hiyo pia kuweza kusambaa na kuchukua nafasi au yale aliyozungumza pia kuchukua nafasi, Mwinyi Zahera ni kocha wa Young Africans wa zamani na kwa kiasi kikubwa nadhani bado yuko nchini Tanzania, kwa sababu hata aliyokuwa anayazungumza alionekana kuwa maeneo rafiki zaidi kwa kile alichokizungumza, na anaonekana kuifuatilia Young Africans kwa ukaribu kwa sababu anafahamu karibia kila kitu.
kinachoendelea. Aliyekuwa kocha wa Young Africans Mwinyi Zahera Mkongomani amesema amechukizwa sana na kitendo cha kocha Luc Eymael kuwatukana mashabiki wa Young Africans, kwani hilo sio jambo zuri katika maendeleo ya soka kwa taifa, lakini hata kwa klabu ya Young Africans. Zahera amesema kocha huyo alianza kufanya kosa kubwa kuzungumza hadharani kwamba hawataki tena wasaidizi wake na kama wakiendelea kuwa hapo basi ataondoka, jambo ambalo pia amesema anapaswa kuzungumza na viongozi hao. Hilo ni jambo ambalo alitakiwa kuzungumza na viongozi, lakini yeye akazungumza na vyombo vya habari, kitu ambacho pia kwake yeye Mwinyi Zahera anadai kwamba haikuwa vizuri. Kosa la pili ambalo alilifanya ni jana, wazungu wengi Ulaya hawawezi kufundisha, yaani anapata bahati ya kupata dola 6,000 wakati Ulaya hawawezi kupata hata dola 2,000, alafu unakuja kutukana watu wa Afrika huku. Hiki kimenikasirisha sana, nimeumia, anazungumza Zahera hapo. Zahera alifunguka zaidi na kusema kwamba kocha huyo amewadharau watu wote, lakini analalamikia mara hana wifi, gari, nyumba. Inaonyesha kiasi gani kabisa kwamba hata yeye kwao ni masikini. Na mnukuu tena anasema inapaswa viongozi wa Afrika wawe makini katika kuangalia aina ya makocha. Wakija Afrika watapata pesa nyingi sana. Unajua Kongo kwa nini walimwachia ama waliweza kumwachia timu? Walikuwa wameridhika na vyeti vyetu na kuweza kutuachia timu sisi, sababu sisi tuna vyeti vyetu salama. Mimi naangalia sana ligi nikiwa huku Ulaya. Bana, jamaa yuko Ulaya na anasema kocha Luc Eymael analalamika ama analalamikia marefa wanafanya vibaya, lakini najua kabisa kwamba TFF, shirikisho la soka nchini, walifungia marefa wote ambao walifanya vibaya. Zahera alidumu msimu mmoja wa Young Africans akiwa anapambana nayo, ikiwa ametembeza pia bakuli msimu huu ambao pia mambo yalivyoanza kuwa safi. Kocha huyo pia alitimuliwa na nafasi yake ilichukuliwa na Luc Eymael. Na hata hivyo viongozi wa Young Africans umetoa taarifa kumfukuza kazi kocha huyo, huku TFF pia nayo ikidai kuchukua hatua kali zaidi juu ya Luc Eymael kwa kauli zake za kibaguzi ambazo wameona hazijafaa na hazijawa rafiki kabisa kwa soka na urafiki ama mazingira ya soka la Tanzania. Na hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia vinaweza kuwa vikiendelea kumtafuna kocha huyo hata kwa manufaa yake binafsi huko aendako, kwa maana kwamba akashindwa kuweza kupata mafanikio makubwa kwa sababu TFF imeandika andiko ambalo mimi naona ni zito, sijajua kwa kocha huyo ambaye baadaye baada ya kocha huyo wa Young Africans kumfungashia virago, Young Africans wenyewe kumfungashia virago kocha wake Luc Eymael, TFF nayo pia imetoa tamko ikisema kwamba inamshtaki kwa FIFA kwa madai ya kutoa matamshi ya kibaguzi ambayo kwa kiasi kikubwa haya yanaelekea FIFA kwa mujibu wa ibara ya 4 ya kikatiba ya FIFA ambayo vitendo vya kibaguzi vya aina yoyote haviruhusiwi katika mpira wa miguu katika shirikisho lolote lile, na hivyo wametoa taarifa hiyo kama sehemu ya kuweza kumfanyia block kuweza kupata ujira ama kazi kwa eneo lolote lile. Kwa wakati huu pia ambao tunaendelea kuomboleza kifo cha rais wa tatu wa Tanzania, namzungumzia Benjamin William Mkapa ambaye atapumzishwa kwa amani siku ya Jumatano. Ni kwamba kumeendelea kuwa na taarifa mbalimbali pia za kuhusiana na baadhi ya watu kumwaga, ikiwa ni siku ya mwisho pia kuagwa kwake, kupumzika ama tuseme pumzika kwa amani mzee Mkapa. Na kwa kiasi kikubwa pia haya ambayo yanaendelea nadhani ni moja kati ya mambo ambayo yamechukuliwa kwa haraka zaidi na kuweza kufanyiwa tathmini na kujua jinsi na namna ambavyo wanaweza kalifanya jambo hili kuwa jepesi na rahisi kwa kiasi kikubwa, kuona namna na uwezekano mkubwa pia wa kuondolewa kwa haraka pia kwa Luc Eymael ambaye taarifa imeandika kwamba aondoke nchini haraka iwezekanavyo kwa upande wa Young Africans, na hichi ni moja kati ya vitu ambavyo nafikiri vinasubiri tu taratibu kutoka upande wa pili. Nazungumza upande wa TFF wenyewe ambao wamepeleka hiyo barua yao FIFA. Sijajua kama itamzuia kuweza kuondoka nchini au ataondoka, lakini mwisho wa siku atakuwa ana zuio la kuweza kupata kazi katika maeneo mengine. Luc Eymael alizungumza hivi majuzi kauli ambazo nisingependa sana kuzirudia, lakini nipitie pitie tu kauli ambazo alizizungumza hapa. Sipendi sana kuzirudia kwa sababu ni kauli ambazo hazikuwa nzuri, na on spot tu baada ya kuweza kuzungumza niliweza kujuza na kuweza kufahamisha, lakini alizungumza kwamba mashabiki walikuwa wanamzomea Yikpe ili nimtoe. Mashabiki wa Young Africans ni kama mambumbumbu, wanapiga makelele tu, kuna kuzomea kama nyani na kubweka kama mbwa. Kauli ambayo pia ilikuwa mbaya sana kwa upande wa Luc Eymael. Na anasema kwanza, nimechoka kukaa hii nchi, sina DStv, sina gari, walipangisha nyumba mbaya, bora hata niache niondoke tu.
Kwa mwendo huu Young Africans haiwezi kushinda chochote, inakera. Haya ni maneno aliyozungumza Luc Eymael, na mara baada ya hapo Young Africans wala hawakumpoozea, wakampa barua na kumlima barua hapo hapo. Uongozi wa Young Africans ukaandika kusikitishwa na kauli ambazo zilikuwa sio za kiungwana, za kibaguzi ambazo zilitolewa na kocha Luc Eymael na kusambaa katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari. Na kutokana na kauli hizo pia ambazo sio za kiungwana wala za wanamichezo, uongozi wa klabu ya Young Africans ukaamua kumfuta kazi kocha Luc Eymael kuanzia tarehe 27 na kuhakikisha kwamba ameondoka nchini haraka iwezekanavyo. Viongozi wameomba radhi pia viongozi wa nchi, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans pamoja na wananchi kwa ujumla kutokana na kauli za kuudhi na kudhalilisha zilizotolewa na kocha Luc Eymael. Klabu ya Young Africans pia inathamini na kuamini pia katika misingi ya nidhamu na utu na imepingana pia na aina yoyote ya ubaguzi. Hiyo ni taarifa ambayo ilitolewa kwa kiasi kikubwa. Msikilize hapa Mwinyi Zahera akiweka sawa pia kuhusiana na swala hilo la Luc Eymael kwa kiasi kikubwa mara baada ya kutokea. Hata kwetu wana michezo pia tunaona sio sawa swala zuri kwa kiasi kikubwa kile ambacho ameweza kukifanya na kuzungumza haikuwa sawa sana kuweza kuzungumza masuala yale, lakini hata kibinadamu hachana na yeye kuwa kocha, lakini hata kwa hadhi yake sio mtu wa kuzungumza yale mambo. Baadhi ya watu pia wameungana na Young Africans katika swala hili, akiwemo Haji Sunday Manara ambaye aliweza kutoa kauli na yeye kuhusiana na kile ambacho Young Africans walikifanya, lakini hata kabla Young Africans kuchukua maamuzi alishakwisha kuposti na kuandika kwamba kama wasipochukua maamuzi basi nadhani shirikisho la soka nchini Tanzania litakuwa kufanyia kazi swala hilo. Mwinyi Zahera, kocha wa zamani wa Young Africans, anafunguka kuhusiana na lile ambalo limefanyika kwa Luc Eymael, lakini alilolifanya pia Luc Eymael akipingana vikali kabisa.
Hasira sana kuona hii kocha huyu anafanya ku interview jana. Ya kwanza alifanya kosa kubwa sana. Alifanya kosa kubwa mechi walicheza nani Morogoro. Hapana Morogoro, mechi walicheza hapa nyumbani. Mechi kabla ya kwenda Morogoro alifanya kosa kubwa ya kwenda ku interview. Interview ya mechi inamalizika conference, anaenda kusema kama yeye hataki wale wa nani wasaidizi. Wale wasaidizi wote kama wao wanabaki, anaondoka. Hawezi sema kitu kama hayo conference. Ile ni kitu unasumulia na viongozi na nani. Yeye anaenda kusema kitu kama hayo conference. Mimi nashangaa. Ya pili, jana kitu anafanya huyu kocha huyu ni kitu ya maajabu sana, ya maajabu, na inanipatia kisirani sana. Mimi nakwambia inaniuma. Sababu gani? Inaniuma sababu wale wakocha wale wazungu wengi Ulaya hawana kazi, hawezi pata kazi. Kocha kama ule Ulaya hawezi kufundisha, anapata bahati ya kupata dola 6,000 7,000 Afrika yenye kule kwao kule hawezi pata hata 2,000 au mpe ule. Unasikia? Anakuya Afrika anaanza kutukana watu wa Afrika ni sawa vile wanani. Sasa wanampatia pesa yenyewe hata kule hawezi pata. Huyu kocha huyu ni mtu mwenyewe hana akili sawa. Haiwezekane kocha wa mpia wa live hii ya nani ya mpia kama ya Dar es Salaam ya kusema kama nani hivi, ile mambo yote mimi nasikia nasikia ile voice, mimi nakwambia nakasirika sana. Naona kama wao watu wanasikia kutudharau. Sababu gani? Kule kwao ule apate fasi, hawezi fundisha. Unasikia? Mwaka huyu ule kocha anafika pale hawacheze mechi mingi, hawakuwa na mechi mingi. Walimpa kitu yote, anaenda kulalamika gari hivi na hivi, nani nyumba, wifi nani, wanatoka mzungu kutoka anaonekana kama ni maskini yeye kule kwao, anakuja yuko maskini. Sababu gani? Hawezi kulipa wifi yake peke yake, anangoja mpaka timu impatie wifi. Hawezi kutwala gari peke yake hata kama nani. No, ule bwana anafanya kitu moja ya maajabu, na ile antuka inapasha viongozi wetu wa nani wa viongozi wa Afrika, sio tu Tanzania, viongozi wetu wa Afrika waanze kuangalia ile mambo. Unajua sie nani Kongo, sababu gani walitupatia nani national team na Ibenge? Sijui waliona tuko na ile mikataba saa ya wale wazungu wenyewe wanafundisha ma professional Ulaya, tuko na ile mikataba. Unasikia? Wakasema tupime kwanza hawa ndugu yetu, si tulicheza, tunabeba shani, tunaenda semi final ya nani, tunafanya vizuri. Wale watu wanakuja Afrika wanawapatia bahati ya kupata pesa nyingi, Yenye kule kwao hawezi kupata, wanakuja wanatukana watu. Ule kocha wa kitu gani anakosa? Kisha anaenda kusema nani? Anaenda kusema vitu ya vile. Na njoo ile angalia hata nani ukiangalia mwaka huyu TFF alifanya vitu vizuri sana juu ya marefere, mambo ligi ilipita vizuri sana. Ligi ilipita vizuri sana. Mimi nafuata ligi nani Ulaya, niko naangalia mamechi nyingi, naangalia manini nyingine. Anasema penalty hawapata penalty ngapi wanapiga mwaka huyu? Mwaka huyu wanapata penalty mingi. TFF alifanya vitu vizuri sana mwaka huyu kufuatana na nani na ili kikao walifanya warefere, wale wote wenye wanafanya mabitu ya mbaya walifungiwa mamechi. Analalamika, analalamika. Ule mtu ule Kongo walimfukuza, Kongo Vita Club walimfukuza kule mambo yake ya ovyo. Nani huku nani Rwanda walimfukuza, Kenya fasi yote anaenda. Kisha leo anaenda kutukana kusema vitu kama hiyo. Mimi inaniumiza sana kuona mtu kama ule kusema vitu ya ovyo kama ile aliyosema. Inanipatia.